Upendo kwanza ni kuvumilia yale madhaifu yote ya mwenzio.
Hapo.
Huo ndio upendo.
Hapo.
Akikupa pesa, asipokupa pesa, regardless kwamba wewe umeamua kumpenda, ukimpenda, ukimwonyesha upendo tu, hakunaga ndoa hiyo inayovunjika au mahusiano hayo yanayovunjika. Hicho ndo kitu kinachoitwa upendo. Yaani wewe ukiamua kuvumilia kila kitu kwake, kwa sababu gani nakwambia? Sisi wanaume tunabadilika kulingana na mazingira. Lakini nyinyi wanawake Mungu amewapa uwezo mkubwa sana ambapo unaweza ukaenda ukaishi sehemu bado ukaishi kwenye hali yako ile ile. Lakini sisi wanaume ni watu ambao tunabadilika, na ndio maana sisi aga ni waoga sana kuliko mwanamke.
Kweli.
Ni waoga sana. Asilimia kubwa ya wanawake anaweza akutana mwanaume kwenye daladala, maongeza dakika 2-3, labda leo kwamba wanatoka Mwenge wanaenda Tegeta. Mwanaume labda anashukia labda tuseme kwamba labda Afrikana. Lakini mwanamke akawa convinced akashuka Afrikana, akaongozana na mwanaume. Na hamjui huyu ni nani na ajui anapelekwa wapi. Kwa sababu gani? Upendo huondoa mashaka.
Kweli.
Yaani unakuwa umempenda, kwa hiyo unakuwa yani umeondoa mashaka. Na ndio maana hata Mungu alivyopenda ulimwengu akamtoa yule mwanae, akamwambia bwana kule utafanyika hiki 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 hiki. Lakini kwa sababu ya upendo ukawa hakuna mashaka, mtu akaamua ku give up.
The Bantu, The Bantu.